Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mustami'una alkiram, ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah pale Mwenyezi Mungu aliposema warafa'na laka dhikraka. Ikhwan, ndugu zangu, ama leo kwa utukufu wake Allah tabaraka wa taala nataka nikuletee dua lilfaraji, dua ya kutaka faraja, dua ya kutaka kuongokewa kwa mambo, dua ya kutaka kufungukiwa kwa mambo, dua ya kutaka kupata na wala usiwe ni mtu wa kukosa katika hali za namna hiyo biidhnillahi tabaraka wa taala, kwa sababu tunaamini kwamba dua silahul mu'min, kwamba dua ndiyo silaha ya muumini kwa idhini yake azza wa jalla. Sasa dua lilfaraji, dua ya kutaka faraja kwake Allah tabaraka wa taala, utafuata utaratibu huu ufuatao ambao utakusaidia katika maisha yako. Tunasema utaratibu huu inatakiwa ufunge funga ya siku tatu. Utafunga funga ya siku tatu, na funga hii ya siku tatu utaifunga kuanzia siku ya Jumatano, Alhamisi na Ijumaa. Utafunga kuanzia Jumatano, Alhamisi na Ijumaa. Kisha baada ya utaratibu huo kuwa umeshaufanya, ndugu yangu, tunasema itakapofika siku ile ya Ijumaa, basi utajitaharisha vizuri kwa ajili ya sala ya Ijumaa na kwa ajili ya kwenda kusali sala ya Ijumaa. Lakini sasa kuna vitu inatakiwa uvitende kabla hujafika, kabla hujaenda kuisali sala ya Ijumaa. Inatakiwa utoe sadaka. Jiandae sadaka uitoe, hata kama ni mkate, hata kama ni kipande cha mkate, hata kama ni kikubwa zaidi ya mkate, zaidi na zaidi na zaidi, kulingana tu na uwezo wako ulionao. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anapokea sadaka ya mtu yoyote, hata kama ina uchache au ina udogo wa kiwango gani. Almuhimu ni kwamba moyo wako umekiri ya kwamba mimi natoa sadaka kwa ajili yake la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ikisha baada ya kuwa umeshaitoa hiyo sadaka, ndiyo inatakiwa sasa uingie katika masjid na uende kuisali sala ya Ijumaa. Sasa utakapoisali sala ile ya Ijumaa, utakaa msikitini mwako, utafanya adhkari zingine tu kama za kawaida unapokuwa msikitini. Ikisha baada ya khatibu kuwa ameshatoa khutba, mmesali. Baada ya kusali, wewe usiinuke kitako pale ulipokuwa umekaa, bali sasa inatakiwa umwambie Allah tabaraka wa taala katika dua yako baada ya kumaliza sala ya Ijumaa. Na maneno yenyewe ni haya nitakufundisha, ambayo inatakiwa uyaseme siku hiyo kwa idhini yake subhanahu wa taala. Tunasema Allahumma inni as'aluka biismika bismillahir rahmanir rahim alladhi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wash-shahada arrahmanur rahim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum alladhi la ta'khudhuhu sinatun wala nawm alladhi mala'at 'azimatuhu as-samawati wal arda wa as'aluka biismika bismillahir rahmanir rahim alladhi la ilaha illa huwa alladhi 'anat lahul wujuhu wa khashi'at lahul absaru wa wajilat lahul qulubu min khashyatihi an tusalli ala Muhammadin wa ali Muhammadin wa an taqdi hajati. Ukishafika hapo Ndio mwisho wa maneno yako. Sasa ukishafika hapo wantakadhia hajati, ndiyo unaileta ile haja yako. Ya Rabbi, mimi ni wakadha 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 wakadha, na kuomba kwa idhini yako tabaraka wa taala unikidhie haja yangu. Iseme haja yako, sema tatizo lako, nong'ona, sononeka, lia kweli kweli, kana kwamba wewe na Mwenyezi Mungu unamuona. Mwambie Mwenyezi Mungu kana kwamba unamuona, na hata kama wewe humuoni, basi yeye anakuona. Basi itakidi hivyo kwamba Mungu anakuona na unachokisema, hali na wajihi na muonekano wako Mungu anaona. Basi mwambie katika hali za namna hiyo, wallahi tallahi billahi, haipiti nukta isipokuwa Mwenyezi Mungu atakuwa amekujibia dua yako. Na nipende kukwambia dua hii, wanachuoni wametueleza kwamba msifundishe fundishe tu kwa watu ambao wasiokuwa na, yani sufahau, yani ambao wasioweza kuwa na ule umurua katika jamii. Badala ya ule usufaha ujinga wao, ni kweli wataomba Mwenyezi Mungu atawapa, na kile kipato wanachokipata ndicho kinachozidi kuwazidisha ile tughuyana wa kufra, ujeuri na ukafiri. Kwa hiyo katika hali za namna hiyo, mimi nakufikishia biidhnillahi tabaraka wa taala, kaitumie ili kwenda kufungukiwa majambo yako inshallah. Nalisema haya na nakufikishia haya kwa nia njema kabisa, na Mwenyezi Mungu anajua nimefikisha kwako, kwa maana ya kwamba tujielekeze sote kwa Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, kwa sababu yeye ndiyo suluhisho la kila aina ya tatizo inshallah. Dumu fi riayatillahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.